Bitisho Kishabongo Gislene, Mama Beyonce, tunashukuru sana dada Afsa Lukala wa familia ya Balala kwa kazi ambayo ulifanya kwa kuweza kusaidia wagonjwa. Vrema katika hii hospitali tuliweza kugawa chakula yenye ulituma, mlikuwa chumvi, mlikuwa mchele, bunga, mlikuwa sukari pia na omo. Kila mgonjwa alipata ile sashe yake yenye kuwa emo hivi vitu vyote. Vrema balishukuru sana sana tu, na kwa mengi utaona kwa maimaji kwenye kulitoka hivi kutoke mara mia. Mungu akuzidishie na uendelee kufanya kazi kama hii huku kwetu Afrika.
Kwa kuongeza isingilishia tu kwa wagonjwa.
Asante.
Upande zaidi ufika hata baveve basiojiweza, mayatima, zaidi sana familia wa ndugu zetu ambao wazazi wanakufa kwenye shamba ya vita, wazalendo, au tungewasaidia zaidi kwa sababu wanafia nchi na wanafanya hivi juu ya upendo wa nchi.
Wazalendo ndio.
Kwa hiyo ufikirie ile sana ifanyike zaidi ya hii tena. Ubarikiwe. Tunawaletea nusu ya sabuni, muko mchele, bunga muhindi, sukari na sema savo ya omo, ila haikukuya kwa association yoyote ama député, ni mtu fulani anaitwa Madame Afsa Lukala, anaishi Marekani. Alipenda asaidie raia ya Baraka zaidi wagonjwa. Ayuko asema mtamuvote. Shukrani yako tu kwa Mungu ndio kwa anataka. Kwa hiyo muipokee jinsi vile ilivyo. Basi bakatuambia hivi wakolo ana aswinji heko
Ali mbembo.
Iboke wawa. Na kama angilikuwa na vya mingi alingebasaidia vya mingi. Na haiko hapa tu, tutaendelea pia ku centre de santé yetu ya leta kusudi kila mtu apate kidogo kidogo. Kwa hiyo mtumie kila mtu kiasi yake na mtoto wake.
Immaculée.
Halo gra, jambo. Jambo. Yako hii eh?
Gra ajali ajui kama ni nini ilikuwa na ya anapokea.
Wow. Amen, amen.
Ya.
Iko tunaona na macho.
Angali na kia defendre mimi niko.
Mgonjwa wangu mwami kwa ilukatala.
Balikatala mgonjwa wako asema na licha.
Ase kwa lichafu naona wewe nenda nenepa juu ya nini?
Lakini hivi tunakula tusiwe.
Tunashukuru sana kwa msaada yenyewe unatutumia. Mungu akusaidie. Asante.
Anapatikana hapa na mgonjwa wake huyu, Kiswahili haiongea. Na maana kwa hata vitu anasema hasikii.
Nasikii kwe.
Kwa hiyo tunafanya hivi kwa kumsaidia. Asante dada Afsa Lukala, Mungu akubariki juu msaada wako unasaidia walio wengi na kubagua mtu. Ubarikiwe sana kwa hii kazi unaendelea kuifanya dada yangu. Asante sana.
Ndiye wagonjwa kila mtu kitanda.
Vingine viongezeke, vingine kwenye vinatoka hivi. Nashukuru sana.
Msaada wake kwenye wagonjwa mpate hata kauji. Kwa hiyo utaipokea hii.
Na wazee yote eneo.
Tambaka Dieudonné. Tunashukuru na hii msaada mnatuletea, na Mungu awabariki.
Hii ndio ezini ya kutengeneza watu. Akama ile amri ya Mungu aseme zaeni mkaijaze nchi, njoo hii. Kwa hiyo mama yangu, hongereni sana kwa kazi ya kuumba. Kazi ya mzuri. Sasa kwa msaada kadogo kenye mtumishi mwa Mungu, mwana wa Mungu ambaye alipenda kuwasaidia. Yaani alitengeneza hii msaada juu yako wewe mgonjwa. Sio hata ya mingi sana, lakini uipokee vile jinsi ilivyo tu. Angelikuwa na vya mingi angewafanyizia vya mingi. Kwa hiyo uipokee si ilivyo. Muko sukari, muko sabuni ya Omo, muko mchele, muko na chumvi.
Tunakawia kubebesha mimba hivi kama na mie
Ngoja sheri nitaweza.
Mungu anafunga. Ni mtu wa moyo mwema, ni Mkristo tu alisikia ajitolea kwa kupatia watu.
Ni mtu mmoja tu ile ule Msamaria mwema. Kwa hiyo kenye nitawalombea kitu moja tu, tutoe sifa kwa Bwana na tumuombe Mungu tena amuzidishie. Eko. Usikwako wewe.
Mimi ndio Charlotte, nashukuru sana kwa msaada mtuletea. Ikigozi yangu ya mchele ndakunywa ngui na maziwa mtoto itashuka. Merci sana, Mungu akubariki.
Kabisa kila sale.
Na nyinyi ndio Marceline, mama, Mungu akubariki sana. Vraiment tunashukuru. Akubashia pale kwenye ulitosha hivi sasa wenyewe hatukuwa tunaka tutakula kama vya watoto na nini.
Bandu.
Hiyo mwako natusaidia sana.
Bandu.
Mungu akuzidishie vraiment.
Mukisikia kimya maana tunaenda.
Jina ya magonjwa akubariki sana.
Asante. Jina ya wazazi tunasema asante sana, tunashukuru. Asante. Asante, ubarikiwe.
Na dada.
Mungu ambariki. Asante.
Uko mgonjwa. Ingia fasi yako. Wagonjwa wote kila mtu fasi yake. Wagonjwa wote kila mtu fasi yake kalivyo. Ya lazima tu ni kumwombea Mungu mwenye alitoa hii mzigo apate mengi ili afanye zaidi ya hii.
Apate mengi zaidi ya hapa.
Sawa, hii inaenea tu mama. Basi pole. Kwa mtu anawasaidia hii eh. Mtafuata kauji. Mkapokea nani mgonjwa? Tate pale. Amena. Na wewe mtie imani kwa Mungu.
Ona ndako zebosa ni sana.
Mgonjwa mgonjwa.
Hapa kwa wagonjwa wawili.
Mugore.
Napatia mgonjwa.
Mugabo. Tayari kule.
Hapa kwenye
Utapata na msomo. Yako ile. Ya. Nigite wapi? Ah, kwa vitu ya presence ya mtu.
kama mgonjwa hayupo hapana.
Hapana kitanda vile hapana.
Wote ngapi? Nenda
Huyu ndio garde.
huyu tayari?
Tayari.
Huko kote tayari?
Huyu wote tayari.
Sawa.
Sawa.
Asante.
Uma. Pole mama.
Yo, pole dada.
Ali mtu hapo.
Pole kabisa. Msaada kidogo itakusaidia. Yo, pole tena. Mungu atakusaidia utapona.
Ngale kino. Leki no.
Wazazi hamjambo.
Ngoja. Nga ya ndo ngale ya ya.
Mwingie kwanza ndani.
Ngoja. Nini huyo? Ngala ya ya. Levi.
Ile shukurani unarudishia Mungu. Ni mtu tu wa moyo mwema mwenye alijisikia akatolee hii.
Haiko député.
Haiko député, hautampatia voix. Ya muhimu ni ile remerciement yako tu.
Mganga Mungu naye anasaidia dawa mganga.
Waganga wanajiweza.
Kwenye kulitoka hivi kukuye vingine.
Wewe bebe kwa.
Ndiyo.
Ah, ase waganga wanajiweza dada. Yaani ule wa kule mwisho kwa wapi? Tutamwachia tu hapa. Nasema anashukuru tu kwa hii kidogo yenye anapata.
Jina mie naitwa Zabibu Kashindi maarufu Mama Remi. Nashukuru kwa msaada wako dada Sofia. Mungu akuzidie penye ulitupatia, tulishukuru. Kwenye kulitoka hivyo kukuye vingine mama. Kama utakuwa mie ingine turu upatie wengine mzazi mama, ni shukurani sana kwa sie wazazi, tunashukuru mama, Mungu akusaidie.
Makole.
Mwakole.
Sawa sawa. Na mko kakidogo ka uji. Kamuchele, sukari, kasabuni. Sasa ule mgonjwa wote asimame, jipange nafasi kwanza mjenge kupokea.
Wote hapa hivi.
Wakulala muka.
Namuka.
Sembele chenyaki.
Mutena babebe karibu bandu.
Yako ile? Yako hii mama. Muya pole. Habari gani? Salama na uko mgonjwa. Na una imani.
Ase salama.
Uko mtu mwenye anajisikia kusaidia watu eh? Haiko shirika, haiko député, hata mvote. Jina yake Sofia Afsa Lukala.
Sawa, unapenda upike skale bende
Nakufanya tu bila kusaidia na wewe. Ukoroga ataka uji.
Na shukrani yako peleke kwa Mungu.
Eko ingoma hii.
Daino ya acho Marekani. Ole mbembe umwayungu asaidie tu balwachi. Tuanjo MCF tukabo yole toto tumalizia.
Donc tulianza kwa hospitali yetu ya leta maarufu MSF, tukaenda ku centre ya leta ile yetu ya leta ya zamani. Hapa tuko ku centre de santé ya Mwangaza. Ndio tunaanza pia, ikiwa ikibakia nusu tunaenda Ushimbake,
Tunaenda Mshimbake. Na kama ikubakia tunaishia tu hapa hapa.
basi tunaishia hapa hapa.
Magonjwa mjambo. Poleni tena na magonjwa.
Pole.
Ndio.
Uko niangalia kwa macho huyu. Uko niangalia kwa macho wewe. Unaniua? Unaniua? Lakini msaada sio yangu. Mimi nawakilisha tu. Msaada wake ni dada Afsa Lukala.
Ni mbembe mwenye kuwa Amerika.
Mubembe Mulala.
Mulala.
Balala oye.
Kama uko Mshinyaka usibebe. Kama uko Mshinyaka usibebe ya balala. Nitakuua.
Sawa. Ndiyo.
Wazazi mwakole.
Hii ndio maternité ya Centre de Santé Mwangaza. Wazazi, chumba cha kuongeza watu duniani.
Wazazi mwakole bata. Mwakole mwakole.
Ni balonge. Ni balonge. Muombe tu yeye baraka. Pole dada. Pole. Napasuka.
Ye mwakole mje. Alenge kwa. Wao yazala. Mungu atasaidia.
Chakingali na nani eh?
Mungu atasaidia utapata. Si unaona sasa sukari ishapasuka. Utie mzuri. Mungu ambariki, anatupatia wazazi sabuni. Sawa, merci.
Okay, bye.
Bye.
Sio ya mingi.
Merci.
Kukoroga tu uji.
Namshukuru kwa msaada wake alivyotoa. Mungu amsaidie kuliko toka hivi, viongezeke vingine.
Enjo dunia Msafiri iteya Centre Sante Mwangaza. Vraiment tunashukuru sana kwa msaada wa mama Sofia
Afsa Lukala.
Afsa Lukala. Vraiment ile ni hali ya mzuri na Mungu asaidie sana kwa hiyo yenye uko nafanya na kusaidia na uzidi sana, usiishie hapa.
George Bushia Almasi maarufu Papa Mapasa ndio majina yangu. Tunashukuru sana kwa kazi ulifanya ya kusaidia familia ya wagonjwa ambao ni apostola. Souvent hivi vitu vinafanyika mara mingi kwetu na badéputé ma association, Lakini we binafsi kwa moyo mkunjufu ukafungua nafsi yako ili usaidie watu wenye hauyui au famii wala hauna hata haja ya kubayua na hautegemei kupata chochote kwao. Vraiment ubarikiwe sana. Kwa hiyo wagonjwa walipokea vitu kwa niaba ya hospitali yetu ya Baraka. Vraiment Mungu akusaidie na kuwezeshe, akuzidishie maradufu. Amen.